Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Siku hii mapema hii ya leo tumefika nyumbani kwa kaka yetu ambaye nadhani unamuona hapa, ukimtazama kama mtu mzima asiyekuwa na tatizo la aina yoyote, lakini ukweli ni kwamba ana magonjwa mazito matatu ama zaidi ya hayo ambayo kiuhalisia kabisa yaweza kuwa wewe ama mimi tungeyapata hayo, basi tungekuwa tumedhoofika sana, tungepitia nyakati ngumu sana, kwa sababu tu magonjwa yake makubwa, la kwanza kabisa ni kansa ya damu, lakini pia la pili kuna sukari, la tatu
Tatu ni pressure.
pressure. Lakini pia gonjwa la tatu ni pressure, na hivi vyote vinamfanya aishi maisha magumu ya mateso sana. Lakini kwa sababu tuko naye hapa, nadhani tutajua mengi zaidi. Na huku ni Kifuru, sehemu moja inaitwa Singida, si ndio? Tumefika hapa kwa ajili tu ya kuzungumza naye. Makubwa zaidi ni kwamba hana hata familia yake imeondoka, lakini kuna mambo mengi zaidi tutakwenda kuyajua kutoka kwake. Habari za saizi kaka?
Nzuri tu, habari za kwako?
Salama, pole kwa matatizo yote unayopitia.
Asante sana ndugu.
Kwa majina labda ungeanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa, majina yangu naitwa Emmanuel Joseph Mpanda.
Na ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tabora, lakini baba yangu ametokea Dodoma.
Mzaliwa wa Tabora.
Ya.
Sawa, Dar es Salaam hapo upo kwa kipindi gani?
Mi Dar es Salaam naweza nikasema nimekulia hapa kwa sababu wazazi walikuwa hapa, hata kwenda nyumbani nilienda tu mama kujifungua mimi Tabora na kurudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha yangu yote ni hapa Dar es Salaam.
Sawa, pole sana kwa yote ambayo unapitia.
Asante sana.
Ingawa baadhi ya watu hapa, hata mimi nilipofika nilipokutazama afya uliyokuwa nayo na nini, mtu anaweza akajua kama ni mtu mzima, maskini ya Mungu, kumbe unapitia nyakati ngumu sana ukiwa ndani.
Ndio.
Sawa, tuende moja kwa moja sasa. Tufahamu na tatizo la kansa, niseme hivyo, kansa ya damu. Turudi sasa, ilianzaje anzaje mpaka ukaja ukagundua na tatizo? Tusimulie dalili za mwanzo kabisa ama hatua za mwanzo kabisa, ukiambatanisha wakati uko wapi na familia yako, vitu vyote. Tunaomba tuanze mwanzo.
Sawa kabisa. Mimi nilikuwa na familia, mimi ni baba wa watoto wawili. Kijana wangu anaingia form 4 mwakani. Binti yangu anaingia darasa la 4 mwakani. Nilikuwa naishi na familia vizuri, nimepanga maeneo ya Tandale. Na nilikuwa nafanya kazi kampuni moja ya Wahindi kama dereva. Lakini mwaka jana nilikuwa naumwa muda mrefu, kuanzia tuseme mwaka jana mwezi wa 3. Nilianza kuumwa mwezi wa 3, wa 4 naumwa, naenda hospitali, lakini ilikuwa inaonekana zaidi ni pressure. Nikaanza kliniki ya Kenywa.
Yaani ulikuwa unaumwa nini? Tujue hata baadhi ya dalili.
Yaani nilikuwa naumwa, naona nachoka sana mwili. Mwili unachoka, inafika mahali Jumatatu mpaka Jumamosi kazini simalizi, nafika tu Ijumaa au Alhamisi. Mpaka nikaanza kugombana na bosi kwamba unakuwa mvivu kazini. Lakini nilikuwa naona zile dalili, nachoka sana mwili, napungua uzito, uzito naona napungua, mbona napungua kila wakati? Nikawa nahisi labda kwa sababu nafanya kazi za Wahindi nyingi, lakini nilikuwa napata maumivu ya viungo, lakini pia nilikuwa yani mifupa inapasua na zile homa za mara kwa mara. Nikimuuliza dokta anasema ni kwa sababu ya hii pressure. Pressure ina dalili hizo, unasikia kama malaria, unasikia mdomo mchungu, hizo dalili. Nilipofika mwezi wa 7 nikaumwa sana. Mwezi wa 8 nikaumwa mwezi wote ule mzima, sikuwa naenda hata kazini. Mwezi wa 9 nikalazwa Ekenywa. Baada ya Ekenywa Magomeni, kuna hospitali inaitwa Ekenywa, iko Magomeni karibu na kwa Shehe Haya. Pale nimelazwa mwezi mzima. Na sababu ya kulazwa, walikuta damu yangu ina bakteria, walikuwa wamefika 160. Kawaida wale bakteria wanatakiwa wawe 10 au 20 ndo ni hatari, lakini mimi walikuwa washafika 160. Dokta akasema nikulaze. Baada ya kunilaza nikalala kwa mwezi mzima, napigwa sindano za mishipa. Nafikiri utaona kuna kovu hapa. Nilikuwa napigwa sindano za mishipa, nimepigwa karibu sindano 60 na nilikuwa naongezewa damu kwa sababu nilikuwa napungua na damu inaisha sana. Yaani nikiwekewa leo chupa 2 za damu, nikimaliza siku 4 5 hata wiki haishi, damu imeshuka tena. Baadaye wakaniruhusu kutoka nyumbani baada ya mwezi mmoja, wakaniambia nitumie dawa kwa mwezi mmoja alafu nirudi tena hospitali. Niliporudi nyumbani kutumia dawa kwa mwezi mmoja, kurudi hospitali, wale wadudu wakati natoka hospitali walikuwa 20. Nikarudi walikuwa 20, wameshuka mpaka 20. Niliporudi hospitali kwa ile wiki moja nilikuwa nyumbani, wale wadudu wakapanda mpaka 52. Pale pale ilibidi niandikiwe barua ya kwenda, nikaandikiwa referral ya kwenda Muhimbili ambayo ni hii hapa. Nikaandikiwa hiyo barua ya kwenda Muhimbili.
Kwa hiyo nikaripoti Muhimbili. Muhimbili hawakunilaza. Nilikuwa naenda na kurudi. Labda nafanya kipimo Jumatatu natolewa damu, nakaa siku mbili tatu naenda tena kucheki majibu. Yanatoka majibu haoni kitu, hivyo wanatafuta uchunguzi. Muhimbili wanafanya sana uchunguzi. Mwisho wa siku Muhimbili walinifanyia kipimo cha bone marrow. Ni kipimo ambacho ni kigumu katika maisha yangu ya kuumwa, ndo nilipitia kipindi kigumu sana cha kufanyiwa kipimo cha bone marrow ambacho wanatoboa uti wa mgongo, wanapekecha kufata ute ndani ya uroto, wanachukua ule. Kile kipimo kinakaa wiki moja maabara na kinakaliwa na madaktari jopo kuanzia 7 mpaka 10. Baada ya hapo wakagundua nimepata saratani ya damu. Lakini wakati napata saratani ya damu, sukari ikawa imeinuka. Sukari ikawa inafika mpaka 25.
Wakati huo ulikuwa unafahamu kwamba una tatizo la sukari pia?
Nilikuwa sina tatizo la sukari. Sukari imeibuka nikiwa odini, nimelazwa Ekenywa. Walikuwa wanapima sukari leo iko 8, siku nyingine iko 10, 16, ikafika mpaka 25 siku moja. Pale ikagundulika na shida ya sukari pia.
Lakini pressure pia ulikuwa unaifahamu.
Pressure nilikuwa nayo toka nyuma. Lakini baada ya kupata kansa ikawa tatizo, inafika 200, 230, 186 hivyo.
Na kwa kawaida kwenye pressure mtu anatakiwa size gani?
Kwa 120 mpaka 135. Hiyo ni normal. Kwa 90 hivi, kwa 80 hiyo ni normal. Lakini sasa mimi kutoka 120 au 135 inaenda mpaka 200, 230.
Sawa. Kwenye matibabu yako umesema kwamba katika kipindi ulichopitia ni hicho kwenye masuala ya bone marrow, ndio ambapo kupasua huko uti wa mgongo nyuma kwenda kwenye mfupa kwa ajili ya kuchukua ule uroto kufanyia vipimo. Umesema umepitia. Nataka nifahamu sasa magumu yapi ambayo umepitia wakati unafanyia hicho kipimo.
Nimepitia magumu mengi sana kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa baada ya kufika hatua hiyo ya kufanyiwa kwa kipimo, bima nilikuwa natumia kazini na kazini Wahindi walishanisimamisha kazi. Kwa hiyo ile bima ikawa haitumiki tena, nikakosa bima. Lakini ndugu zangu nikiwa odini Ekenywa, siku tatu za mwisho waliniacha. Sikupata msaada. Nikawa nasaidiwa na mama mmoja anakuja kwa ajili yangu kuniletea uji na chakula.
Mke wako
Mke wangu alizua maneno.
wakati huo,
Wakati huo niko odini, akazua maneno kwamba mimi ni mkali sana, nimemkosea, si nini, lakini nakumbuka ni siku ambayo aliniumiza wakati anasogeza kitu akawa ameniumiza mkono. Mkono huu ulikuwa na kanyula mbili, ulikuwa na kanyula hapa, ulikuwa na kanyula hapa. Kwa hiyo fikiria kwamba nilikuwa nakaa muda mwingi nakaa hivi, lakini nilikuwa hata kuoga nikiwa hapo odini hajawahi hata siku moja kusema nimsafishe mume wangu, nimsafishe. Utaona hata kuna picha zangu nilikuwa na mandevu sana nikiwa odini. Basi wakanisusa na kweli nikawa na mwenyewe.
upande wa ndugu zako waliokususa ndugu gani hao?
Sisi kwetu tumezaliwa kama watu sita hivi. Ni wote kwa kweli. Sasa sijui ni kwa ugumu wa maisha walionayo, sijui ni kwa sababu ya mioyo, kwa sababu mioyo pia, lakini hivyo ni wote.
Ni siku tatu tu.
Yani nimekaa mwenyewe na nime survive Muhimbili kwa mwezi mzima nikiwa mwenyewe. Ni siku moja tu wakati nafanyiwa kipimo cha bone marrow, mdogo wangu wa mwisho ambaye anakaa Kipawa ndio alikuja Muhimbili akawa na mimi na akanichukua nikakaa kwake kwa wiki nzima, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea, mguu unavuta, na nilikuwa siwezi kukaa, ni mtu wa kulala tu. Kwa hiyo mdogo wangu akanichukua nikakaa pale, lakini pia nikaondoka. Nikajaribu kurudi nyumbani kwa mke wangu. Tabia niliona za nyumbani za mke wangu, labda anarudi saa 7 usiku na amepiga vitu kidogo, na mimi sasa naumwa, niko kitandani, tunalala kitanda kimoja. Zile tabia zilinishinda.
Binti binti sana hao.
Ni mdada mtu mzima sasa hivi. Amezaliwa 82. Kwa hiyo anakaribia hivyo, anakaribia hata 40. Basi mimi nikaamua kurudi kwa wazazi wangu Mbezi. Babangu ni mzee sana. Babangu ndo mtu alikuwa ananitegemea mimi kwa msaada, ana sukari, ana vocha. Sasa mimi nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani kuishi pale Mbezi, Mbezi njia Mpigi Magoe. Lakini nako nimekaa kwa muda wa miezi miwili na nusu. Vita ikainuka na ndugu zangu. Vita ikainuka pale nyumbani, hapana utulivu.
Ndugu ambao ni tumbo moja.
Tumbo moja, hapana utulivu. Nikaona maneno yanainuka, yanakuwa maneno mengi mengi madogo madogo. Kwa kweli kipindi kile nilikuwa kuoga siwezi. Natembea nimeshikilia ukuta kwenda bafuni, naoga nikiwa nimekaa kwenye stuli. Nilikuwa naanza kupata shida ya kichwa. Nimepata kansa ilinifanya kichwa yangu ikapata shida. Nilipata shida kwenye kichwa. Kwa hiyo kwa hali ile nikaamua kuhama nyumbani. Nikahama nyumbani, nilipata pesa kidogo zile nilizolipwa kazini za kama kinua mgongo na NSSF kidogo, nikapata, ndio nikachonga hiki kitanda Kwa 250,000, nikanunua godoro 250,000. Hii kochi bosi wangu alinipaga kama zawadi.
Pale uko na mke wako ulimwacha?
Sikubeba kitu. Niliondoka na suruali mbili na shati mbili na shati moja na t-shirt mbili na hizi koba, si sandals. Sikubeba chochote, hata nguo mpaka leo ziko pale.
Na kwa upande wa ndugu zako wa kike wa kiume?
Na dada wawili wanaonifuata wako chini yangu wawili, na wadogo zangu wa kiume wawili.
Walikuwa wanaanzisha maneno sana sana ni hao wa kike wa kiume?
Wa kike ni wa kike na mdogo wangu na mmoja, lakini kuna mdogo wangu ananifuata kidogo kidogo, yeye kidogo hana shida. Hana shida.
Na miongoni mwa maneno ambayo alikuwa anaanzishwa pale ni kwamba wamechoka kuhudumia, ulikuwa huwasikilizi ama labda nini, yani tunatamani kujua vyanzo.
Yani tatizo ni kwamba wakati niko nyumbani, wakati niko pale ndani, unaweza kukuta kipindi mimi usiku sijalala. Ni kipindi usiku nateseka. Na unajua ugonjwa mkuu, magonjwa, yani mgonjwa yote usiku ndo anaumwa zaidi. Na kuwa sijalala. Sasa ikifika mchana nyumba haina utulivu. Wanaweza kaa kwa sebuleni wanaangalia mpira. Punguzeni kelele, hawataki. Jamani, msipige kelele, msikae nje ya dirisha langu. Kaeni pembeni, mimi saa hizi ndo nataka kupumzika. Hawataki. Kwa hiyo ikawa kelele, ukiongea wanakujibisha maneno ambayo sio. Na wakati fulani nakumbuka ugomvi ulikuwa zaidi, baba aliumwa. Baba aliumwa. Baada ya kuumwa, mimi nilikuwa na hela kidogo ya msaada. Nikasema hii hela basi mtibieni mzee, lakini mchangishane muirudishe. Ilikuwa 71,000 matibabu yake. Ile hela ikurudishwa mpaka leo. Nilipoidai na kuwapa risiti ndo maneno yalipokuwa hapo. Maneno yakawa mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa kuepusha lile, mimi nikaacha ile hela wasichange, na nikaamua kuondoka nyumbani, nikaamua kuanza maisha yangu peke yangu. Nikatafuta msichana, nikawa namlipa, ananifanyia usafi.
Wakati huo ukiwa hapa sasa?
Hapana, nilikuwa nimepanga sehemu fulani wanaita Masaki, lakini ni huku huku maeneo ya Singida huku maeneo ya kwa Msuguri wanaita Masaki. Pale nilitafuta chumba selfu, nikalipa 60,000 miezi 8. Nikachonga, nikanunua hata hii friji kwa ajili ya kuweka dawa. Kuna dawa zingine unaweka matunda ya damu, kwa sababu natukunywa matunda mengi ya damu, damu inapungua, na kuweka baadhi ya vyakula na maziwa, kwa sababu nilikuwa nakunywa vidonge karibu 18 mpaka 20. Sasa lazima asubuhi nipate maziwa. Sasa hivyo nikaamua kuishi pale, nikapanga self. Yule binti akawa ananifanyia usafi, nilimlipa kwa muda wa miezi 5. Nilipopata nguvu na uwezo kaisha, nikawa nakosa pesa sina, na ile nyumba ikaleta shida. Mwenye nyumba alikuwa niwekee madirisha kwa sababu ya napata baridi. Kwa hiyo nikatafuta tena hapa, nikaomba tena msaada, nikawa nimelipa hapa. Hapa nina miezi 2 toka nimelipa hapa. Hapa nalipa shilingi 40,000 kila mwezi. Lakini sio self, hamna choo, lakini vyoo vimo ndani humu humu.
Pole sana.
Lakini sasa hivi kidogo na nguvu hata za kutembea, kupiga hatua, basi naweza nikaenda nikaoga nikarudi ndani. Asante.
Sawa, turudi kwenye vipimo. Baada ya kipimo kile ulirudi nyumbani, ukaenda kwa mdogo wako, nao pia ukaondoka, mwisho wa siku ukawa hapa. Tuendelee kufahamu mengi zaidi juu ya afya yako. Mwendelezo wa afya yako ulikuwaje baada ya kile kipimo cha kwanza? Ulivyorudi ndo akakwambia kwamba amekuta una saratani, si ndio, ya damu. Kwanza kupewa tu taarifa kwamba una kansa ya damu kwa lugha rahisi ya Kiswahili, ili kushtua katika namna gani? Hali ilikuwaje kwa kipindi hicho?
Siku hiyo nakumbuka napewa taarifa kwamba mimi nimepata kansa ya damu. Kama sikosei, kwa kumbukumbu zangu nafikiri Muhimbili ilikuwa muda kama huu. Ni siku ambayo niliona maisha yangu hayapo tena. Ni siku ambayo nilisikia sio, yani nilipokea kwa uchungu. Nikasema inakuwaje mimi? Inakuwaje mimi napata kansa? Inakuwaje mimi na sukari? Inakuwaje mimi na pressure zaidi ya miaka 15? Leo inakuwaje tena napata kansa? Kusema ukweli, ni siku ambayo niliona maisha yangu ni imeisha sasa. Nilikuwa siku ya uchungu sana kwangu, na nilikuwa siku ambayo napewa majibu ya kansa Muhimbili. Nilikuwa mimi na Mungu wangu peke yake. Nilikuwa mimi na malaika, nilikuwa peke yangu. Nilikuwa mimi na dokta. Dokta alikuwa anaogopa hata kuniambia. Alikuwa dada wa Kihindi, anaitwa Dr. Samira. Nakumbuka nilimuomba, nikamwambia dokta, ili mimi nipate uzima, ili niponye, ili nipone, niambie shida imekutwa nini, shida yangu. Nikijua ugonjwa na hakika nitapona. Kweli Dr. Samira alisita, nikamwambia Dr. Helen ameshaniandaa kwamba nitapata kwa kipimo hiki nitapata ugonjwa wa kudumu ama ugonjwa wa kudumu lakini ukatibika lakini kwa muda mrefu. Wewe niambie. Kiukweli akaniambia, Ima, umepata saratani ya damu. Inaitwa Saratani ya damu sugu. Nikamuuliza inatibika, akasema tuombe Mungu na nakuhamishia Ocean Road. Kusema kweli siku ile ile aliniandikia referral ya kwenda Ocean Road. Kesho yake nikaripoti Ocean Road. Lakini nilipofika Ocean Road nako walinianzia tena vipimo upya, ila wao hawakunifanyia bone marrow.
Sasa kabla ya kusonga mbele, ulipopewa taarifa, njia nzima unarudi sana, unafunga safari unarudi nyumbani mpaka unalala usiku. Usiku wako, safari yako yote ilikuwa?
Kwanza wakati napewa taarifa ni na siku kama 4 nilikuwa nimeondoka kwa mke wangu, kwa sababu alikuwa amekunywa, nakumbuka ilikuwa Idi, alikuwa amekunywa. Sasa jinsi alivyokuwa nikamwambia si sawa, tuna mtoto wa kiume, umevaa mtandio, mtoto anakuangalia, mimi naona mpaka maumbile, unakosea. Akanifokea sana. Wakati anaingia bafuni kwa yale maneno yaliyokuwa, mimi usiku ule niliondoka. Nilichukua pikipiki nikaenda Kipawa kwa mdogo wangu, ilikuwa saa 6 usiku. Nikamwambia naomba usifunge mlango na kuja. Akaniambia imetokea nini brother? Nikamwambia acha tu nifike nitakwambia. Lakini nilikuwa na hali mbaya, ndo nimekwisha kabisa hata kwenye pikipiki. Nikamwambia dereva endesha taratibu. Kwa hiyo siku ambayo napewa majibu, nilikuwa nimeshatumiwa message na mke wangu, anasema njoo uchukue kila kitu, mimi sikuhitaji tena. Sikumjibu zile message. Siku ambayo nimepata kansa, usiku wake nililia sana. Nililia sana. Nikamwambia asante sana, message zako nimeziona, kweli nitakuja kuchukua kila kitu, lakini hivyo vitu ni vya watoto wangu, watoto wangu watatumia. Mimi nimekutwa na saratani ya damu, wacha nitibiwe, wacha nisimamie afya yangu, Mungu wangu ataniponya, wewe endelea na maisha yako. Na ndio tuliishia hapo.
Na wala kukujibu baada ya kumwambia?
Hiyo message baada ya kumpa, nafikiri naye alipata mshtuko, kwa sababu naye ni binadamu. Hakunijibu hiyo message, hakujibu, hakunipigia simu, alikaa kimya. Sasa mpaka leo, japo na tulikuwa tuna mawasiliano, lakini kuna wakati mwezi wa 12 alileta watoto, nikakaa nao kwa mzee, lakini walipoondoka watoto Januari, wakaenda shule, nilipata msaada, watoto wakaenda shule. Toka Januari ile akainua maneno, nikawa sina mawasiliano, yeye akanikataza mawasiliano na watoto kwa muda wa miezi 7, mpaka mwaka jana mwezi wa 7 au wa 8 ndio nimeanza tena kuwa na mawasiliano na watoto wangu.
Mpaka sasa hivi unaongea nao?
Mpaka sasa hivi watoto wakipiga simu naongea nao. Naona hata sasa hivi na yeye anaweza akapiga simu kuniambia habari ya watoto, labda wanataka hiki, wanataka hiki, napokea. Naona hivyo, lakini ni hatuna mawasiliano. Sisi ni ukipiga simu ni watu wa kugombana, kwa sababu yeye ni yuko tofauti kidogo na mimi.
Sawa. Na kwa upande wako, ukihesabu muda toka umeachana naye mpaka sasa hivi inaweza kuwa ikachukua muda gani?
Toka mwaka jana, toka mwaka jana.
Makadirio ni mwaka sasa.
Sasa hivi ni mwaka.
Na hiyo maana yake tayari ndoa ishavunjwa.
Mimi nilikuwa sijafunga naye ndoa. Tulikuwa tunaishi tu na tumezaa, tulikuwa tujafunga ndoa.
Kwa maana yake hapo tayari ndo hakuna tena kinacho.
Hakuna ndoa tena, hakuna ndoa. Na mimi kwa kweli kwa scenario hii ya ugonjwa siwezi tena kurudi kule, kwa sababu ugonjwa wangu, magonjwa yote nilionayo hayataki stress. Magonjwa yote ukimuuliza dokta atakwambia sukari haitaki stress, haitaki uuziwe, pressure hivyo hivyo. Kansa ndo kabisa, sababu kansa hata kichwa yangu haiko sawa. Yaani sasa hivi labda ndo naanza kuona kichwa inakaa vizuri. Kuna wakati unaona humu ndani hakuna redio, hakuna hata simu yangu haina mlio, nataka sehemu ya utulivu sana.
Sasa pole sana.
Asante sana.
Sawa, turudi. Safari ilikuwaje wakati umetoka sasa hospitalini umepewa taarifa kuja nyumbani mpaka ukalala usiku wake, hali ilikuwaje?
Safari ilikuwa ngumu sana. Kwa kweli kuna wakati nashindwa kuongea. Safari ilikuwa ngumu. Safari ilikuwa ngumu sana. Miezi ile mwezi wa 10 mwaka jana na mwezi wa 11 kwangu ilikuwa ngumu sana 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 kaka. Kuna wakati nakutwa chumbani nimeanguka chini natafuta hewa ya sakafu. Kuna wakati na hema nasikia kabisa tumboni, hata kama nilikuwa nakula mara 6 kwa siku. Natembea na mikono kwenda bafuni kuoga, au niite mtu animshike mabegani nikaoge. Kuna siku nakumbuka nimeingia kuoga, mimi mamangu alishafariki. Alifariki zamani mwaka 97. Mamangu akambo anagonga, kwa nini ameingia chooni dakika 40 hajatoka? Lakini kumbe nimekaa kwenye stuli nalia, nimeshika sijapiga mswaki, nalia bafuni. Namwambia Mungu nimekosa wapi? Safari yangu ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana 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 sana.
Pole sana.
Asante sana.
Sawa. Siku ya pili kafuatia, ukaenda sasa ukaanza matibabu Ocean Road, tuendelee.
Nikaanza matibabu Ocean Road, lakini wao wakasema lazima tuanze upya. Kweli wakanitoa damu upya. Nikaanza matibabu Ocean Road na vipimo vikathibitisha kwamba kweli na saratani ya damu ambayo kitaalamu wanaita leukemia. Basi nikaanza matibabu. Nakumbuka wiki ile ile tu mwishoni nikaanzishiwa dawa za kansa. Mimi sifanyi kemo. Mimi nakunywa wanaita tiba vidonge. Nakunywa vidonge na nilianza na vidonge 6. Lakini safari ikaanza nyingine tena ya vidonge. Ilikuwa safari ngumu sana. Vidonge ni vikali mno, vina nguvu, kwa sababu kwanza nilikuwa na masharti. Lazima nile mayai mawili ya kuchemsha asubuhi na parachichi ndio ninywe hivyo vidonge kila siku. Ndio masharti ya hivyo vidonge. Hivyo vidonge vinasumbua kwa sababu daktari aliniambia nitakuwa naamka na vimba macho au na vimba mwili au natema mate sana na kutapika na kuharisha.
Hizo side effect zake.
Side effect zake. Nakumbuka kuna siku niliharisha kwa kuhesabu, niliharisha karibu mara 26, nikaishiwa nguvu kabisa hata kuinuka kitandani. Ikabidi tutafute bajaji niende hospitali, nikapewa yale maoro nikanywa, lakini nilikuwa natema mate kama mama mjamzito anavyokuwa. Nakaa na kopo la kutema mate. Lakini nimekula matunda ya kuongeza damu, yale matembele na blend yale matembele kuyanywa ni ngumu sana. Hizo dawa nafikiri kuna boksi hapa. Kuna boksi hii hapa kubwa hii, ni hizi hapa. Hizi dawa nilianza kunywa 6. Sasa hivi nakunywa, sasa hivi nimepunguziwa nakunywa 4, na nilikuwa nakunywa asubuhi. Lakini sasa baada ya kuona vinanitesa na hali ya Dar es Salaam ya joto na jua kali, daktari alinibadilishia. Sasa hivi nakunywa hizi dawa usiku tu. Kwa hiyo zile side effects zinaponikuta mara nyingi zinanikuta niko usingizini. Labda nimepata usingizi. Labda nimepata usingizi ndo nakunywa hizi dawa.
Ulisema pia una changamoto sana ya usingizi.
Changamoto ya usingizi ilikuja, naona ni kwa sababu waligundua, ni siku nimeenda hospitali, daktari aliona uso wangu una shida, yani sina nuru kwenye uso, lakini akaona nimevimba macho. Yeye akagundua moja kwa moja kwamba pamoja na infect za dawa, lakini nina shida na stress. Kwa hiyo katika kunioji nafikiri ni stress ya ndugu, labda stress ya watoto. Nilishawahi kukaa wiki moja sijapata usingizi, kuanzia mchana mpaka usiku sijawahi kupata usingizi. Kwa hiyo ikabidi waanze kunitibu tena Ocean Road kwa kunipa counseling na kutibu kichwa. Walau sasa hivi naweza nikalala hata masaa 5. Walau mara nyingi nalalaga saa 7, saa 8, najitahidi pale, lakini hata nikilala muda huo saa 12, saa 11:30 mimi nimeshaamka tayari.
Umesema kwamba we hautumii kemo, na si kwa uzoefu wetu ama kukutana na wagonjwa wengi unakuta kila anayepata tatizo la kansa aidha yeyote, cha kwanza anapewa matibabu ya kemo. Wewe umesema hutumii. Kwa sababu gani wewe hautumii kemo, unatumia hizi tiba vidonge? Umesema
Sasa mimi kansa yangu iko tofauti. Mimi kansa yangu iko tofauti na kansa ya tezi dume, iko tofauti na kansa nyingine zote. Mimi ni kansa ya damu. Kwa hiyo kansa ya damu nafikiri tiba yao ni vidonge, lakini kansa ya damu pia iko nyingine nafikiri na mifupa. Kama kuna mwenzangu nimeona anabadilishwa, wanaita maki, hata sasa hivi watu wengi wanahisi nimepandikizwa uboho, nimefanywa kupandikizwa, lakini mimi sijapandikizwa. Nafikiri hiyo stage na kipimo huko mbele nitaeleza.
kupandikiza nini?
Wanaita uboho, ambayo Muhimbili wanafanya pale milioni 100 kufanya hiyo uboho. India wanafanya hospitali moja nilitafutiwa milioni 200. Lakini sasa mimi natumia hii tiba vidonge badala ya kemo, nafikiri ndio tiba wao wanaona sahihi ya madaktari. Na hii boksi moja ni milioni 12.
Ili box uliloshikilia ni milioni 12.
Boksi moja milioni 12 kwa mwezi. Hii ni boksi ya mwezi mmoja, milioni 12.
Na wewe hizi gharama zote unalipia nani?
Hizi gharama kwa hizi dawa nimepata msamaha wa serikali kwa hizi dawa za kansa tu, lakini matibabu mengine yote nalipia. Kwa mfano vipimo vyote ninavyofanya najigharamia, sina bima. Kwa mfano hapa nina kipimo cha laki, ilikuwa TMJ waliniambia 265,000, lakini nimeuliza Muhimbili, kuna mtu kanipigia kaniambia hiki kipimo kiko Muhimbili 190,000, lakini nitakifanya kwa cash. Hiki hapa nitakifanya kwa cash.
Hiki kipimo kinaitwa PCR. Ni kipimo changu kwa sababu mimi kwenye matibabu nina mwaka sasa. Kwa hiyo kwenye mwaka lazima hiki kipimo ukifanya, lakini nikishafanya hapa nitakuwa nakifanya kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo mimi kwenye dawa tu ndo na msamaha.
Hizi dawa mpaka sasa hivi box umeshachukua ngapi?
Hizi boxi la 10. La 10 kila mwezi nakunywa moja. Sasa hili boxi ni la 10 sasa.
Na natakiwa utumie mabox mangapi?
Hizi dawa nitakunywa kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5. Daktari ameniambia nitakunywa dawa kwa miaka 5.
Na hapo maana yake hapo msamaha unaendelea mpaka miaka 5.
Sasa sijajua. Inategemea serikali yangu pendwa ya Tanzania. Nafikiri itafanya kwa sababu hizi dawa ni gharama sana.
Na hii
Milioni 12 kwa familia yangu ya umaskini na hivi kutengwa. Sijui nani atanichangia. Hata kama Watanzania watanichangia watachanga mpaka lini? Milioni 12 ni pesa nyingi sana kwa mwezi.
na kwa sasa hivi ungekuwa katika hali mbaya sana kama ungeambiwa ulipie kesh.
Yaani nisingeweza. Kwanza ningeshakufa. Ningeweza kulipa mwezi wa kwanza na wa pili labda. Sasa hivi nisingeweza. Sijui, labda kwa vile Mungu yupo na Mungu wetu anaweza kila kitu.
Na yote kwa yote shukrani ziende za dhati kabisa kwa Rais Mama Samia kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi hii na yeye ndio anaongoza serikali kwa ujumla, na hakika kabisa hata kwenye huu wepesi wewe kuweza kupata haya matibabu basi za kuwa yeye pia amehusika.
Yaani nashukuru sana, nashukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi dawa nisingeweza kununua. Hizi dawa ni ghali sana. Hapa nina boksi mbili nafikiri nilipewa za miezi miwili. Hizi hapa. Hizi dawa ni ghali, milioni 24. Na risiti ninazo hapa, na risiti zote za dawa za kila mwezi. Ukiona hii risiti nilipewa boksi tatu ni milioni 36.
Mtazamaji, ni kweli hii hapa shilingi milioni 36 ndo pesa ambayo imeandikwa. Sasa umeandikiwa hapo, umepewa gharama tu, lakini bado pia uko ishalipiwa. Kwa hiyo manake imekuwa ni sehemu ya msamaha. Ni swala la kushukuru pia, kuishukuru sana hii serikali. Sawa, nimeona kuna vitu vingi sana. Unaweza kutuelezea hivi vyote pia tuweze kujua ni nini hapa? Japo ndugu zetu wafahamu.
Okay. Hizi ni mashine ambazo nilipata kwa baadhi ya watu wanaonishika mkono, na sababu ya kupata hii BP mashine ilikuwa nafanya vipimo, daktari alikuwa anataka afuatilie kwa sababu sukari na pressure unafuatilia, unakuwa na rekodi na asubuhi na jioni. Sasa akaniambia lazima kwa miezi miwili au mitatu apate hiyo record. Kwa hiyo nikawa napima kwa siku 5,000 kwa siku. Nimepima kwa muda wa miezi mitatu 450,000. Kwa pesa yangu mfukoni, sina bima. Naenda maabara, napima, narudi nyumbani. 5,000 kwa siku. Nikapata dada mmoja akanisaidia kuninunulia BP mashine kwa 150,000. Nilishangaa tu siku moja ananipigia simu ananiambia, Emmanuel, nakupa nampa bodaboda atakupigia akukute wapi akupe BP mashine. Kiukweli nilimshukuru Mungu. Akaniondolea hiyo bajeti. Na hii ni mashine ya sukari ambayo nimepata nayo juzi, nimesaidiwa tena na mtu kanisaidia hii mashine ya sukari napata hapa. Hii shida yangu mimi kubwa itakuwa kununua strip ambazo hizi nanunua kati ya shilingi 19,000 mpaka 20 kila mwezi. Kila mwezi nanunua vitu ambavyo nagharamia sasa hivi ni hizi strip na dawa za sukari ziko hapo, zile box ndogo hizo zote. Hizi dawa za sukari na ile hii dawa hii hapa. Hii box hii ni 54,000. Pale Ocean Road ni 60,000 kama sikosei na 4. Lakini kuna famasi fulani ya Wahindi nimenunua 54,000. Kwa hiyo dawa ni 54,000. Hii nafikiri ni kama 9,000. Hii ni kama 19,000. Hizi dawa tatu kila mwezi lazima ninunue na strip. Sasa ukijumlisha hii 20,000 na hizi elfu kama elfu inafika 70, ni kama 80. Kila mwezi niwe na 80,000 ya kununua hizi dawa kila mwezi. Na hii pesa sina bima.
Na kicheki ndo unakaa ndani wakati huu.
Niko ndani, sina biashara, sina kazi mwaka mzima sasa. Niko ndani kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote. Nguvu bado hazijarudi na unaona kama hata hapa nimekaa na mgongo shida. Yaani hapa tu nimekaa muda niliotumia hapa mgongo tayari unauma. Asante sana.
Unatumia madawa mengi sana na kwa namna ni katika kupambania. Tatizo lako lilikuta hii kansa yako ya damu ulikuta katika stage gani?
Hii kansa ya damu nilikuta kwenye stage ya pili. Stage ya pili.
Na alikwambia sababu ni nini zilizosababisha hili tatizo?
Nilijaribu kweli kumhoji dokta. Nikamwambia dokta, sababu ya nini ya huu ugonjwa? Kiukweli dokta aliniambia. Sasa sijui kama alinificha au aliniambia, alisema ugonjwa wako umekuja kama radi. Ugonjwa huu ni kama radi umekutokea. Ni kwamba tu mfumo wa damu labda ulikuwa unaenda hivi, umebadilika umeenda hivi. Na akasema wakati ananifanyia aliniambia tunachotaka kuchunguza, tunaenda kwa mfano akaniambia ukikuta maji ya uhai yana mdudu ndani, unafanyaje? Unamuuliza mwenye duka au unaenda kwenye kiwanda? Nikamwambia unaenda kwenye kiwanda. Akasema sasa sisi tumekuta damu ina shida, sisi tunaenda kwenye kiwanda cha damu ambacho ndio kiko hapa chini ya mgongo, ndio hiyo kwenda kutoa bone marrow. Ndio pale walienda kuuliza kwenye kiwanda cha damu, kwa nini huku kuna uchafu? Kiwanda cha damu, kwenye damu, kwenye kiwanda cha damu ndo inapozalishwa damu ndo kukagundulika kansa ya damu.
Sehemu inapozalishwa.
Kwa aliniambia ni mfumo tu wangu umebadilika wa seli. Seli zimebadilika. Yaani seli zangu mimi zinajizalisha nyingi zaidi. Kwa mfano nilikuwa na chembe nyeupe sijui ambazo zinatakiwa ziwe 0.4 sijui. Mimi nilikuwa nazo karibu 100. Chembe nyeupe 100, 200. Si chembe gani? Yaani zilikuwa zinaenda zaidi, zinazidi zaidi, yani hivyo bila utaratibu zinazalishwa. Umeona? Kwa hizi dawa nazokunywa zinaenda kuua. Zinaua mfumo, zinaua chembe. Kwa hiyo mimi zinakufa na kuzalishwa. Ndio maana nina masharti, sikai na watu wengi, sikai na msongamano, na kama labda mtu anakuja ana shida ya mafua na nini, mimi sikai naye karibu. Na wanaogopa nisije nikapata maambukizi mengine. Na natakiwa nikae kwenye usafi, sehemu yenye hewa, shuka nalalia siku 2 mpaka 3 linabadilishwa. Nakae sehemu yenye hewa kubwa. Chumba kinapigwa deki kila siku. Lazima kipigwe deki. Sitakiwi vumbi ya aina hiyo, sitakiwi, yani natakiwa usafi, maji ya kuchemsha. Lakini hata kwenye maji nilikuwa na changamoto. Maji ya kawaida yananishinda kunywa kutokana na unajua mwili ukisha nani, kila kitu kinabadilika, mdomo, ladha. Kwa hiyo nikinywa maji ya kununua, ile test yale maji ya kununua, mimi kwangu ndo naona sahihi. Nikinywa maji ya kawaida ya bomba ya kuchemsha na yananishinda kunywa. Sasa mimi natakiwa ninywe maji mengi kwa sababu ya hizi dawa ni kali, ni fresh. Niwe na fresh. Hizi dawa ni kali.
Lakini pia kutokana na tatizo lako pia itakulazimu pia unywe maji mengi, kwa sababu sukari inaweza katengeneza hata matatizo mengine akaja akakufelisha hata figo na nini. Kwa hiyo maji kidogo ni afadhali, kwa sababu hizi ni dawa kali na ni dawa ambazo ukicheza nazo zinaweza kukufelisha na viungo vingine. Pole sana kwa hayo yote ambayo unapitia.
Asante sana, asante sana.
Sawa. Na vipi kwenye upande wa matibabu wamekwambia unatumia miaka 5. Kwa maana yake utakapomaliza miaka 5 tatizo utakuwa limeisha ama itakuwa?
Sasa hiyo hiki kipimo ambacho natakiwa nifanye kesho kutwa, iko kipimo nakuwa nakifanya kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo kila napokuwa nafanya kile kipimo, wao kitakuwa kinawaambia kama ilikuwa 30, sasa iko 25, itarudi 10, wanasema itafika mpaka wakati itasoma 00. Sasa haijulikani kwa hiyo miaka 5 kama Mungu wangu ataamua nipone itakuwa imeisha. Vipimo vitasema, lakini na kliniki kila mwezi. Ocean Road na kliniki ya kila mwezi. Mimi na kliniki mbili. Na kliniki ya kansa na kliniki ya pressure na sukari, na madokta wawili tofauti. Na mwezi wa 8 wa 9 nimefanya vipimo Jakaya Kikwete. Pia na kliniki ya Jakaya Kikwete. Hata hivyo na appointment ya kurudi mwezi wa 12 kwa sababu waliamini moyo wangu una shida, pressure imesumbua moyo. Kwa hiyo kipimo nilichofanya juzi, kama wangegundua moyo una shida, yani kuna tatizo, walikuwa waniingize waya mpaka kwenye moyo. Kile kipimo ni milioni 2, lakini Mungu wangu ni mwema, haikuonyesha. Kwa hiyo ameniambia nirudi tena mwezi wa 12. Ndio ameniandikia hizi dawa natumia mpaka hiyo mwezi wa 12 nirudi.
Sawa.
Kwa hiyo na kliniki mbili.
Pole sana. Na sasa hivi unaishi mwenyewe, nimeona hapo kuna unga, mafuta, nini, vitu tofauti tofauti, inaonekanaga huwaga unapika.
Yes, sasa hivi najipikia mwenyewe. Nimepata nguvu. Changamoto sasa inakuja kwenye vyakula. Kwanza wakati mwingine nakosa vyakula. Kwa mfano natakiwa ninywe maziwa kila siku kwa sababu ya dawa kali masharti. Lakini naona friji yangu haina maziwa. Hata matunda unaona sio hivyo, hamna matunda.
Ni kweli.
Nakosa maziwa. Sasa hivi na mwezi karibu sijanywa maziwa. Labda kama nitaenda hospitali nipite kwenye kefu ninunue yale ya kikombe. Lakini mimi natakiwa asubuhi nikiamka nipate maziwa ndani kwangu. Kwa sababu ya hizi dawa ni nyingi na kali. Lakini najipikia na gesi nawasha, asubuhi nakoroga uji, natakiwa ninywe uji wa asali. Nakunywa uji na asali, Lakini natakiwa niwe na mayai. Zamani nilikuwa nakaa na tray ya mayai, nachemsha mayai na kunywa na parachichi, ndo nakunywa hizi dawa.
Na kwa upande wa asali, wewe kwa mgonjwa ambaye una tatizo la sukari pia, asali kwako haina shida?
Asali ina shida.
Haina shida.
Ina shida. Hata sukari. Sukari ina shida, lakini sukari kuna madokta wanashauri unaweza ukaichemshia wakati unapika chai inachemka pale. Unaunga, usiunge kwenye kikombe, lakini kwa kiasi. Kila kitu unajua kula kwa kiasi. Kila kitu ni sumu.
Sasa kwa tatizo lako la sukari unaruhusiwa kunywa kitu chenye sukari?
Mimi hii inaweka kupata ladha, lakini siweki kwa wingi. Na wao wameshauri ni bora asali kuliko kunywa sukari ya kawaida.
Sukari ni hatari zaidi.
Hatari zaidi. Ni bora asali naweka kwa uchache sana. Kwa uchache kupata ladha fulani. Sio nisikie utamu, nipate kuna ladha fulani ili uje ule.
Kwenye uhalisia sasa wa maji yaliyochemshwa iwe sasa chai, kwa sababu kuna ladha kwa mbali.
Naam, naam. Na hii naipata kwa marafiki. Kwa mfano hii nimeletewa na dada alitoka Tabora, nikamwagiza akaniletea. Lakini mimi natakiwa nile mboga mboga kwa wingi, nachemsha mboga mboga, nachemsha dona kidogo nakula. Mimi nakaa mwenyewe, ila na dada namuita kila weekend anafanya usafi namlipa. Nikiwa na 7,000 atanifulia, ananisaidia kwa sababu anaweza kafua tenga zima la nguo, mashuka na kudeki ndani na kuosha vyombo ambavyo atavikuta. Lakini anaweza akakuta akanichaji 7,000, akanichaji 10,000. Na ananichotea maji. Kwa mfano maji nikiwa na sina namuita, hii nampa 2,000, ananichotea maji. Na kama mwenyewe kama unavyoona.
Kuna wakati unajihisi ukiwa na amani zaidi kama ukiwa hivi mwenyewe, ama labda kuna
Yeah, sana sana. Napata amani kwa sababu japo na kukaa upweke wanasema sio mzuri, hata madokta wameniambia kukaa peke yako sio vizuri sana, lakini naona amani kwa sababu sipati mtu wa kuniumiza kichwa. Sipati kitu cha kunisumbua sana. Nikikaa kwenye utulivu, kama napata usingizi kidogo, nikiamka muda wa kula umefika, naona kama napata amani na kichwa kinatulia. Ndio maana unaona humu ndani kwangu sina TV. Na karidio kadogo, lakini unakuta saa zingine sikawashi. Simu haina mlio, na simu nafikiri ndio kama inanifariji. Nikiangalia YouTube kidogo, nikiangalia vichekesho, huyu kaposti, nikicheka napata amani.
wakati nafikia hata unajihisi kama hauna tatizo?
Kuna wakati kama sina shida ya kupata mawazo labda ya chakula, labda kupata nauli za kwenda, napata wapi hiki kipimo. Kwa mfano sasa hivi siko vizuri, naona nawaza 190,000 ya kipimo kesho kutwa, naipata wapi? Sina msaada hapo lazima. Lakini kuna wakati kama nina amani fulani moyoni, nimepata kitu fulani, najihisi nina amani sana.
Umeniambia pia ulikaa siku 5 bila kula chakula, kupata pesa ya kula, ikakufanya hata usinywe dawa kabisa kwa sababu uliishiwa pesa, kula yako ikawa ni shida, unakunywa uji tu peke yake. Tusimulie pia kidogo hapo.
Ilikuwa wiki iliyoisha, wiki mbili zimepita. Niliishiwa hela, nikakosa msaada, nikaona watu kama wamenichoka, nikaona hata nikituma message, nikimwambia mtu naomba 5,000 leo sijala, hanijibu. Kiukweli nimepita kipindi kigumu. Ninakumbuka siku nikaamka asubuhi, nikakoroga uji nikajaza kwenye chupa. Nikanywa huo mchana na jioni, lakini usiku natakiwa ninywe dawa. Nakunywa vidonge mpaka 10. Sasa hivi nakunywa vidonge 10 kwa usiku napotaka kulala. Nilishindwa kunywa kwa sababu vidonge vinakwangua sana. Nikashindwa kunywa hivyo vidonge. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, nafikiri ya tano. Kuna mtu akanitumia kama 7,000. Nikapata chakula, nikanunua dona kilo 2, nikatengeneza mboga mboga, nikala. Nikaanza kunywa dawa. Ni kweli katika matibabu yangu hakuna kipindi nimeumia kama hiko cha wiki 2 kukaa siku 5 bila kunywa dawa. Na ni hatari sana kwangu.
Ase, pole sana. Ni hatari. Haikuharibu labda nani dawa zako baada ya kukaa?
Sasa kwa sababu kliniki yangu ni karibuni, naenda karibuni hospitali, nitaongea na dokta kwamba kilitokea hiki. Japo napenda kuwa mkweli kwa dokta wangu ili ajue
Kwa sababu hata ukijificha unajitesa mwenyewe.
tesa mwenyewe. Nitamwambia dokta ilitokea siku 5 sikunywa dawa. Sasa sijui shida itakayotokea. Lakini nilijiona tofauti. Nilijiona tofauti. Niliona zile dalili za saratani zikinirudia. Niliona naanza kutetemeka na tabia ya kutetemeka. Niliona mifupa ikianza kuuma. Niliona kichwa, mimi nasumbuka kichwa. Unaona nilipata shida ya macho. Haya macho hata ukiangalia ili linaviliaga linakuwa jekundu. Nilitakiwa nilazwe mwezi mmoja uliopita, lakini nikapata msaada wa miwani na hiyo mkebe wake huo.
Nikapata msaada wa miwani. Kuna mama aliniona kwenye group moja, niliposti hilo jicho lilikuwa jekundu. Huyo mama Agnes ana kliniki yake ya macho pale kona ya kuikata tu kona ya Muhimbili pembeni. Akaniona, akanisaidia, nikafanya vipimo kwa muda, matibabu pale kwa muda wa wiki 2. Lakini nilivyomaliza wiki 2 wakanipima. Na hii nilipimwa toka napata saratani. Siku ya kwanza wakati naanza dawa unatakiwa uchekiwe. Walipima kuangalia nyuma ya macho, walikuta kansa imeniathiri kwenye macho. Kwa hiyo hata ile walivyonipima madokta wa kliniki ya macho wakugundua na shida ya macho. Mimi sioni vizuri. Kwa mfano nikiwa hapa, kwa sababu naona ukuta na ukuta, naona karibu, nitajitahidi kuona. Lakini nikitoka nje sioni kabisa, na kipindi hiki cha jua sioni kabisa.
Na hii yote imeanza baada tu ya kupata kazi.
Baada tu ya kupata kansa. Ndio maana nikapewa hii miwani. Kwa hiyo hii miwani inanisaidia kuona mbali.
Na mtu maskini ya Mungu akikuangalia ulivyopendeza hivyo anajua ni style, mtindo, ukivaa koti zuri kila kitu hapo. Anajua bosi fulani maskini ya Mungu kumbe ni magonjwa. Pole sana.
Kipimo ni hiki, ndio kipimo changu cha miwani, na nilipata hii miwani kwa kweli nashukuru. Kuna wakati napata shida, lakini anainuka mtu ananisupport.
Ni kama Mungu tu anabariki.
Kama Mungu anamuinua mtu tu
Kupitia maisha unayoishi nadhani ushaona pia mkono wa Mungu.
sana. Nimefika mahali nimeamua kuokoka.
Kweli.
Nimeamua kuokoka na mtumikia Kristo. Nimeokoka kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni hatua pia.
Asante sana.
Sawa. Nataka sasa turudi kwenye upande wa kile ambacho nakihitaji. Tuelezee tu kwa ujumla vitu gani na gani na gani ambavyo ni muhimu zaidi kwa wewe kuweza kuvifanikisha, aidha kuvipata, ili wanaokutazama sasa hivi sasa waanze taratibu mwanzo kabisa kuanza kukusaidia ili isitokee masuala ya kukosa kula, hivi matibabu madogo madogo kama sijui vipimo na kila kitu wakusaidie, kwa sababu tumpata afadhali kule kwenye matibabu hospitali wanakusaidia, basi huku kidogo nadhani watu watajitahidi, watahakikisha ukosi kula, ukosi masuala ya kodi na baadhi ya vitu vingine, kwa sababu mimi naamini kuna watu wengi wanatazama na hakika watakusaidia. Ongea nao, washukie, waombe vile wezavyo ili mradi waweze kusaidia.
Asante sana. Nilikotoka ni kugumu sana. Naamini Watanzania wengi wamenichangia hata damu. Nilikuwa nawekewa na damu za Watanzania ambao siwajui, japo walikuwa wanaitwa marafiki na kutoa damu. Lakini wakati wanaenda kutoa, mimi kuna damu inaendelea kuwekwa. Ni ya Watanzania. Lakini naamini kwenye matibabu yangu Watanzania wengi sana wamenichangia. Wengi sana wamenichangia. Safari niliyotoka ni ngumu sana. Naamini Watanzania ni watu wema sana. Watanzania wana upendo sana. Mimi napata dawa za kila mwezi za sukari na pressure 80,000. Kila mwezi lazima niwe nayo. Lakini kila mwezi na kliniki ya Ocean Road na kliniki ya sukari natakiwa niende. Kwenda kwangu kliniki kuna nigharimu kati ya shilingi, sasa hivi natumia gharama ndogo sana kwa sababu naweza kupanda mwendo kasi. Mimi nilizuiliwa hata kupanda mwendo kasi na dokta, kupanda daladala kwa sababu kukutana na watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa natumia hizi Uber au Bolt. Lakini sasa hivi kidogo naweza nikapanda daladala, naweza nikapanda mwendo kasi. Kwa kosti yangu ya kila mwezi kwenda hospitali ni kati ya 30,000 kwa sababu nashinda pale kutwa nzima. Nitapata chakula kidogo au matunda pale wanauza, nitapata matunda, lakini nashinda kutwa nzima. Saa nyingine narudi usiku na naondoka asubuhi saa 10 kwa hii namba. Kwa kati ya shilingi 30,000 mpaka shilingi 40,000 kwa mwezi. Lazima siku ya kliniki au 50,000 niwe nayo hiyo mfukoni emergency, kwa sababu akinitoa pikipiki hapa mpaka Ocean Road ni shilingi 20,000 kwa asubuhi ile muda na wahi namba. Lakini wakati wa kurudi naweza nikajibana nikarudi. Lakini na chakula natakiwa nile matunda kwa wingi na mboga za majani kwa wingi, ndio chakula changu kikubwa. Mimi mtu akiniona kama unavyosema, ni huu mwili umerudi mwezi wa 7 na nimenenepa, na mpaka najiuliza labda ni kwa sababu ya hizi dawa. Nimenenepa mno. Mimi ukiona unaweza kusema nakula, yani nakula vizuri. Mimi nakula mboga mboga na matunda na maziwa sana. Mimi na miogo, ugali wa dona, dona yangu mimi ni ya mahindi nachanganya na mtama na muhogo na saga hivyo. Kwa hiyo nakula vitu, sio sema nakula sana, na maziwa natakiwa nipate kila siku. Kwa hiyo nikipata chakula cha kila siku, nipate maziwa na matunda, dawa zangu nitafurahia unywaji wa dawa na nitajiona naimarika siku hadi siku, kwa sababu nahitaji sana matunda, nahitaji sana chakula. Lakini pia nahitaji mtu wa msaada, mfano mtu wa usafi. Nikirudishiwa ile kumlipa, nipate msichana wangu nimlipe kila mwezi, kwa sababu nilikuwa namlipa 50,000. Ananifanyia usafi kila mwezi 50,000. Kwa hiyo na mahitaji yale, na mahitaji ya kila siku.
Huyo kila mwezi 50,000 maana yake anakuja mara moja kwa mwezi au ni kila siku kwa mwezi?
Nikimpa 50,000, makubaliano yetu 50,000 ni kila siku. Nampangia muda kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na ukikaa na binti huwezi kukaa naye na chumba kimoja. Kwa hiyo anakuja asubuhi ananitengenezea uji, Ananitengenezea, na kama kuna mboga mboga au kama ananichemshia magimbi au muhogo, anaondoka. Atakuja mchana kwa ajili ya kuniandalia chakula. Lakini sasa hivi na ratiba na diet. Kwa nakula sana mchana, yani mchana kama saa asubuhi napata uji. Mchana nakula vitu vichache sana kama mboga mboga na muhogo vipande, lakini natakiwa nile vizuri kidogo jioni wakati wa dawa. Na mwisho wangu mimi wa kula ni saa, daktari amenishauri kati ya saa 12 na saa 1. Lakini usiku naweza nikapata chochote. Lazima niwe na kitu kwenye friji. Naweza hadi ikanitokea. Lazima kuwe na matunda. Hiyo ni kwa sababu ya sukari nilionayo. Ndio.
Sawa, mimi nadhani watu wamekusikiliza, na bahati nzuri naangalia sio Tanzania tu, mataifa mengi tofauti tofauti, na wao kwa kuwa wamekusikiliza hapa, na hakika watakuchangia chochote kitu. Utatupa taarifa kwa kile ambacho watu wanakusaidia, tutazidi kuwapa mrejesho wajue. Nataka sasa utaje namba yako ambayo itakuwa rahisi kwa wao kukutumia, aidha namba ya simu kuweza kutumia salio, lakini pia ukataja na majina ambao wanaweza kutumia labda mfumo wa pesa katika namna labda Western Union au MoneyGram, lakini pia na hata kwa upande mwingine wa benki unaweza kuwatajia chochote ambacho unahisi ni rahisi kwako ili waweze kukusaidia. Basi utatupa taarifa tuweze kufika hapa kwa ajili ya kuwarudishia mrejesho.
Sawa, nitataja hizo namba, lakini nilikuwa pia naombi kwa sababu kuomba pesa kila siku inaweza kuwa kuna shida. Lakini nikawaza siku moja, niliwaza ningepata hata pikipiki. Ningepata hata pikipiki mfano. Nilikuwa najadili mwenyewe kichwani, nitaomba hela kwa watu mpaka lini? Kwa mfano ukipata pikipiki, ukampa mtu kwa mkataba vijana, nikatafuta mwaminifu, akiniletea pesa labda 10,000 kwa siku, nikawa napata hela maziwa na matunda, lakini mwenyewe nikamake baada ya miezi miwili na kipimo cha 200,000, lazima niweke hela kwenye akaunti kwa ajili ya kipimo. Baada ya miezi 6 na kipimo tena, nitaweka hela kwenye akaunti, nitafanya kipimo. Nilikuwa nawaza hivyo, lakini yote ni heri. Vyovyote atakavyoamua Tanzania kunisaidia, vyovyote mimi nitashukuru Mungu. Nitashukuru sana. Namba zangu za simu, mimi natumia Airtel. Airtel ni 0788 15 69 16. Narudia 0788 15 69 16. Jina linatoka Emmanuel Mpanda. Namba yangu ya Voda ni 0759 33 33 09. Narudia, namba ya Voda ni 0759 33 33 09. Nayo pia jina linatoka Emmanuel Mpanda. Account namba ya benki ninayo benki NBC, lakini sijaishika kichwani na siwezi kuona dokumenti yake hapa kwa karibu, lakini na account ya benki.
Sawa. Kwa kuwa hizo namba umewatajia zinapatikana pia WhatsApp.
Hizi namba zote zinapatikana WhatsApp. Zote zinapatikana WhatsApp.
Sawa. Jamani, mtampigia simu, mtamcheki WhatsApp kwa watu ambao mpo nchi za nje, mtamcheki WhatsApp, mkishamcheki ongeeni naye. Kama utataka labda kwa njia ya benki atakutajia, ataitafuta, atakutajia, utamtumia. Lakini ukitaka kumtumia kwa Airtel Money ameshataja namba ya kwanza, lakini pia kwa wale wa M-Pesa, Vodacom unaweza ukamtumia kwa hiyo namba ya pili ambayo ameitaja. Na yote kwa yote tumsaidie. Lakini pia amegusia swala la bodaboda. Hiyo ni nzuri sana kwa upande wake, sababu ni mtoto wa kiume, ile kupewa pewa mara kwa mara inakuwa kama vile, na asili ya mwanaume ni utafutaji, sio uombaji. Kwa hiyo hata hii swala la kuomba ni kama fedhea kwake, anajisikia vibaya, hajapenda, si ndio? Lakini anaomba kwa sababu tayari ana shida. So kama kuna mtu ama watu ama kikundi cha watu wameguswa wakaona kabisa kwamba kuna ulazima wa kununua bodaboda, yeye akamkabidhi mtu akawa analetewa pesa kila siku, basi tutakuwa tumemsaidia sana. Bodaboda zipo zinauzwa, ziko za milioni 2,600,000, milioni 2,700,000, milioni 2,300,000, ziko za bei hizo. Kwa hiyo ikipatikana hiyo pesa mkajikusanya watu labda wawili watatu, aidha vyovyote mtakavyoweza, basi itakuwa vizuri sana, itakuwa furaha sana hata mwenyewe pia kuweza kufika hapa nikaona ndugu yangu huyu amepata hiyo bodaboda, alafu tayari amemkabidhi mtu anaanza kupata pesa. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba atakuwa tayari ana uhakika wa kula kila siku, ana uhakika wa kuweka matunda kila siku ndani, ana uhakika wa kupata vitu vyote ambavyo anavihitaji. Hicho ndicho ambacho kipo. Tuweze kumsaidia sasa hivi kwa sababu tayari ameshapambana na makubwa sana. Imagine amesimulia vitu ambavyo vinahusiana na familia yake. Mimi sijataka kugusia sana huko kwa sababu tayari ni baba huyu, alafu pia kuna watoto pale na mama amefanya vitu ambavyo ni vya kipumbavu kiukweli, lakini sikutaka tuviweke mbele sana, lakini ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu tayari ameshakutana na mazingira magumu kwa kiwango kikubwa sana. Mimi niko hapa mbele zenu, naomba sana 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 tusiishie kusikiliza tu hicho alichotusimulia alafu tukamwacha kama alivyo, kwa maana sasa hivi tukiondoka anabakia yeye na Mungu wake tu, kwa sababu matumaini yake makubwa yako kwa Mungu, na amemrudia Mungu, ameamua kujishusha, amepiga magoti kwa Mungu kujirudisha kwake, kwa sababu ukienda kwenye upande wa maandiko ya Kikristo anasema kwamba yeyote mwenye mizigo basi Mungu yupo kwa ajili ya kuweza kumtoa hiyo mizigo ambayo anapitia. So ndugu yetu ameamua kujikabidhi kwa Mungu kabisa mapema, kuhakikisha kwamba roho yake yote ipo kwa Mungu, itamwabudu Mungu, itamsujudia Mungu na itakuwa kwa upande wa Mungu na si sehemu nyingine aina yoyote. Na ndio maana amejiweka katika namna ya upweke kwa ajili ya kufikiria zaidi mengi na ukuu wa Mungu wake, kwa sababu kaokoka na kamrudia Mungu. So kwa wewe ambao unatazama, iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe mtu ambaye hauna dini, mtu yoyote wa dhehebu lolote, kama una nafasi na nguvu ya kuweza kumsaidia, basi tumsaidie ndugu yetu aweze kuvukana na haya mateso yote anayopitia. Hicho ndicho ambacho mimi naweza nikawaomba kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Zahir Hussein, nashukuru kaka kwa muda wako, lakini pia pole sana sana kwa haya yote unayopitia.
Asante, asante sana. Asante sana, nashukuru. Nipate chochote kwa Watanzania na washukuru sana kwa sababu na watoto wanasoma, watoto wanatakiwa nauli za shule kila siku, na mwezi wa 12 unafika, watoto wanaingia form 4, anatakiwa counter book, anatakiwa uniform, binti anaingia darasa la 4. Hizo zote ni changamoto na changamoto sana.
Tayari ushakuwa baba tena inalazimika.
Na nishakuwa baba, lazima nifanye, hata kama uko kitandani lazima ufanye. Kwa mfano juzi binti ananiambia baba, na hamu ya pilau, lakini naangalia sina hata mia ya kumtumia. Mi lazima baba, lazima nifanye. Mtoto mdogo hajui baba anaumwa, hajui, yeye anaona tu baba yupo atafanya. Naomba Watanzania wanisaidie.
Pia tugusie mara ya mwisho ulisema unatunza sana ya mafaili. Dhamira kuu ya kutunza makaratasi yote ni nini?
Dhamira kuu ya kutunza haya mafaili ni kwa sababu dokta alinishauri, dokta wangu alisema kila dokumenti yoyote ya hospitali fanya photocopy, weka nyumbani, kwa sababu kuna leo na kesho. Mimi naweza nikawa nimekufa, watoto wangu wakawa wamelishwa maneno kwamba baba yenu aliwatelekeza. Unajua tunaishi na jamii ya ajabu sana. Sisi ni binadamu, lakini moyo wa mtu ni kichaka. Kwa mfano mimi nilazwa, hata shemeji yangu, hamna shemeji yangu, nao mashemeji kama 6 wa mke wangu. Hakuna aliyekanyaga hospitali kuja kuniona. Hakuna aliyekanyaga. Sasa fikiria wale mashemeji wanapeleka ujumbe gani kwa watoto. Wanaweza kusema baba yenu aliwatelekeza, baba yenu aliwakimbia, akaenda kupanga huko, akaenda kuishi huko. Lakini nikija kufa, watoto lazima watakuta mafaili yangu ya kazini, mikataba nilikuwa nafanya kazi, watakuta faili la hospitali. Wasomi watakuwa wamesoma, naamini watakuwa wamesoma. Sasa hivi ni vizazi vya wasomi. Watasoma, wataona kuna risiti, wataona hizo risiti za milioni 12, wataona kama hii risiti ya laki mbili, ya laki mbili na laki mbili na sitini na tano, kuna risiti ya 700,000 ya kipimo cha bone marrow, kuna risiti za 300,000 nimefanya vipimo, watakuta, watasoma.
Na unaweza ukashangaa akapiga hesabu akakuta zaidi hata milioni 70.
Zaidi. Kama boksi moja nimekunywa kwa milioni 12, japo napata msaada wa serikali, boksi 10 sasa zinaenda na boksi 12 ni zaidi ya milioni 130 na kitu. Ukijumlisha na vipimo huko unapata milioni 150. Kwa hiyo watoto wataona baba alipitia changamoto gani. Hizi faili natunza, na hizi faili ni siri yangu sana, kwa sababu hata uwekaji wangu naweka kwa siri, kwa sababu sisi binadamu naweza nikawa nimelala mlango uko wazi, wezi akatumwa mtu zikaje zikachomolewa. Kwa sababu kuna siku moja nakumbuka kuna diary yangu imepotea bila kujua imepotea kwenye mazingira gani. Na ile diary nilikuwa naweka kwa sababu mwanamke alikuwa ananitumia message za vitisho kwamba siwahudumie watoto, nitakupeleka ustawi wa jamii. Lakini mimi nimelala kitandani. Kwa hiyo kila nilichokuwa nafanya nikipata msaada kwa mtu, mtu amenitumia 20,000, natuma kwake 10,000, kwangu nabakisha 10,000, lakini naandika kwenye diary. Kuna kipindi nikamwita mdogo mwanangu wa kiume, nikampa simu ndogo. Nikajua ni hatari kumpa mtoto wa form 3 simu. Nikampa, lakini nikamwambia ongea na mama vizuri. Hii simu itumie nyumbani ili unakutumia wewe hela. Kwa sababu nikituma hela kwa mama yake ni shida. Kwa hiyo mtoto akiniambia na shida hela, namtumia yeye, na nikamwambia nipe namba ya wakala. Kabla ya kumpa simu nilimwambia namba ya wakala. Kwa hiyo nikituma pesa kwa wakala, naandika leo tarehe fulani nimetuma pesa shilingi 25,000 kwa wakala anaitwa fulani, naweka kwenye diary. Lakini baadaye nikawa namtumia mtoto. Na kwenye simu ya mtoto ambao nimempa. Nasikia wamepata ugomvi na mamake, kamnyang'anya ile simu na kaniambia nimemnyang'anya iko kabatini kwa sababu alipata shida ya shuleni hataki kusoma. Nikasema sawa, yote heri. Lakini mara nyingi nikituma pesa sasa hivi naweka kumbukumbu zangu kwenye simu. Japo naona usalama sio mzuri, simu inaweza pia ikapotea, simu kaibiwa. Lakini kuna diary imepotea bila mimi kujua imepoteaje. Ndio ina kumbukumbu zote. Ndio.
Pole sana bwana.
Asante.
Na hii yote unafanya kwa ajili ya kujisafisha wewe kwa watoto wako kesho na kesho kutwa. Sio kuonekana baba alikuwa na tatizo, maskini ya Mungu, kumbe kulikuwa hata kuna tatizo, ni maisha na mapito.
Labda niseme tu ukweli.
Wanangu mpaka leo hawajui naumwa nini. Mwanangu wa kiume anakaribia miaka 17. Nimemficha, kama ambiwe aambie na familia ya mama yake au asikie mtaani, au kama ataangalia taarifa hivi kama hiyo mtandao sijui. Lakini mwanangu wa kiume, hata juzi nilikuwa naongea na watu wananiambia ungejaribu kumuita ukae naye umueleze. Lakini naogopa mtoto yuko shule anaingia form 4, ukianza kumwambia habari za kansa. Kansa ni ugonjwa ambao ili jina ukilisikia tu unatisha. Mtoto wangu anaweza asisome. Mtoto wangu anaweza akakata tamaa. Wanasema watoto afya ya akili, tulikuwa tunafundishwa afya ya akili inatokana na kupata hizi stress watoto mapema. Sitaki watoto wangu wapate afya ya akili. Nataka wasome wakiwa kwenye utulivu bila kujua baba anaumwa nini. Watajua baadaye wakishaanza kujitambua. Au wakishafanya mtihani wa form 4 nitamwambia mwanangu.
Na hii kitu pia nilikuwa naona hata kwa wazazi huko nyuma na nini, ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mtoto wake anasumbuliwa na tatizo gani. Unakuja kushangaa tu labda mama au baba amefariki, unapata taarifa kwamba alikuwa anaumwa hichi, ndio unajua. Kwa hiyo pia ni nzuri kwa ajili ya kuwaangalia na wao kwenye maisha yao. Lakini yote kwa yote ni mapito. Mimi naamini Mungu atakubariki, utakaa sawa, utapona, kwa sababu mpaka kufika hapa pia ni mipango ya Mungu na ni sikutegemea kama nitakukuta katika hali hii hapa. Kwa hiyo mimi nakuombea sana Mungu, Mungu akubariki sana, tutakuwa pamoja kuhakikisha ndugu zetu wanakuchangia mpaka pale utakapopata hiyo bodaboda, safari yako ianze upya katika namna nyingineyo. Na kuna wakati unatoka labda unaenda kukaa vijiweni, kwa mfano kama hapo nje nimeona kuna kakijiwe kazuri tu, labda kuna wakati unakaa kushangaa wapita njia, labda magari na nini.
Yes, katika vitu ambavyo tiba yangu ya kichwa navifanya ni pamoja na hiyo. Kuna siku nikiwa na nguvu, nikiwa na pesa, hata shilingi 10,000, nikiona hii ipo tu 10,000, nachukua bajaji 2,000, naenda hata pale kwa Msuguri. Natafuta, naweza nikakaa tu sehemu, nione hata watu, nione hivyo, nione ni afu baadaye, lakini muda jua limepoa narudi. Lakini hata hapa kwa mfano leo na siku kama tatu sijatoka nje. Lakini siku nikijisikia vizuri, jua limepoa jioni, nakaa napiga story kidogo, wanasema ni inasaidia kutibu kichwa kuliko kukaa kujifungia moja kwa moja.
Ndio utakuwa unajilimbikiza mawazo yako wewe peke yako.
Nafanya hivyo. Naendaga hata feri. Kuna siku nimekula mwendo kasi mpaka feri, nimekakaa kidogo pale kama masaa mawili, japo na shida ya mgongo, lazima nikikaa niwe nimeegamia sehemu. Kwa mfano hapa sasa nimechoka, na maana nyinyi mkiondoka narudi kitandani kulala. Sina muda mwingi. Hata kanisani nikienda mara nyingi na ibada Jumatano, Jumamosi za maombi na ibada ya Jumapili. Lakini siku hizi naenda Jumapili kwa sababu hata nina shida kuvimba miguu. Nikifululiza safari, hata kliniki nikienda, kliniki ni siku mbili. Siku ya kwanza natoa damu, siku ya pili nasomea majibu. Nikifululiza hizo siku navimba miguu. Yaani hata hapa yenyewe nikikaa sana muda mrefu miguu ina tabia ya kujaa.
Ase, pole sana.
Asante sana.
Sawa, mimi nadhani ndugu zetu wamekusikiliza. Watazamaji, siku ya leo tutaishia hapa. Kuna mambo mengi ya kuzungumza naye, lakini najua kupitia hichi ambacho tumezungumza umejifunza vingi sana. Umejua jinsi ambavyo ipo, lakini 100% hivi vitu waga vinaanzaga tu, havinaga sababu. Yaani sababu zake ni matendo tu ya mwili wako yalivyo basi. Ni kama vile ugonjwa wa sukari jinsi ulivyo, ni kama magonjwa ambayo yanafania na kurithi hivi, kama vile yako kwenye ukoo, kwa sababu ukifuatilia vyanzo inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua. Unaona tu kitu kimeanza. Ni kama vile kaka ameambiwa kwamba hili swala limekuja kama radi. Kama radi maana yake ni boom from nothing, ni kitu kimetokea tu chenyewe ghafla bila kujua chanzo chake wala sababu yake. Kwa hiyo vinafanania kama magonjwa ya kurithi pia. Ingawa kwenu pia huko nyuma kwenye sukari pamoja na moyo ni vitu ambavyo vinarithika 100%, ni 100%. Kuna mtu ambaye labda upande wa baba au mama alikuwa na maradhi hayo, labda sukari au moyo?
Kumbukumbu nilizonazo, pressure ni kweli kwetu ipo.
Na nadhani asilimia kubwa hakuna nyumba ambayo hakuna mtu mwenye pressure.
Kwetu ipo, ila sukari mpaka leo sijajua, lakini kansa nilikuwa sijui. Baada ya kupata hii kansa nikakumbuka baba ameniambia shangazi yangu alikufa na kansa ya shingo ya kizazi, lakini na baba yangu alikuwa Central Police pale Godfrey alikufa na kansa ya mfupa. Kansa ya mifupa na kansa ya mifupa ni kansa zote za damu, ila zina tofauti. Sasa na mimi nimepata kansa ya damu. Kwa hiyo vinasaba ni kweli unachosema vinasaba.
Kwa ni vitu vinarithika pia. Ni kansa pia inarithika. Kwa hiyo ndio hivyo, yote kwa yote namwachia Mungu bwana. Ingawa magonjwa ya kurithi waga ni magumu sana kupona au yatapona, lakini anachukua muda mrefu sana au miaka mingi sana, lakini yote kwa yote mimi naamini utakuwa sawa na mambo yatakuwa vizuri. Mtazamaji, sina ishia hapa. Namba na kila kitu tumekiweka hapo na kila kitu tumeshazungumza. Kwa hiyo tunaomba sana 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 usimpite ndugu yetu bila kufanya chochote. Mchangie uwezavyo, fanya uwezavyo. Unaweza ukashare pia kwa ndugu jamaa na marafiki kwenye magrupu ya WhatsApp, huko Telegram, ili mradi tu watu waweze kuona kwa wingi zaidi Na kuweza kumsaidia. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu historia yake ya maisha yake na familia yake ni ngumu na ni nzito sana. Fanya hivyo kwa ajili yake, fanya hivyo kwa sababu ya maisha yake, kwa maana ukimsaidia huyu ni sawa na umeifanya kazi ya Mungu moja kwa moja, yani umeifanya kazi ambayo alitakiwa kufanya Mungu wake. Kwa hiyo utakuwa umefanya kazi kubwa sana na Mungu atakupa baraka nyingi sana. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Rafa, anahakikisha kutuletea picha nzuri kabisa ngavu. Until next time.